Vivutio vya aina hivi mbili. Kuna kivutio cha kwanza mnyama kama mnyama, kuna vivutio vya pili minyama kama binadamu. Watoto wazuri wote wanapenda kufikia hapa. Kwa hiyo unaweza ukaamka asubuhi ukajifanya zako unaangalia zako hivi, kumbe unaona vivutio vimejaa. Njoo nikuonyeshe vivutio. Unataka kujua minyama? Minyama. Tazama mtoto huyu hapo. Anaitwa Karen Simba, pisi ilotulia. Niambie ukweli. Unakula ugali kama sisi tunavyokula? Sema ukweli wako.
Hapana.
Ningeshangaa ule ugali ungekuwa hivi. Mtoto juu mpaka chini rangi moja. Najua umewahi kufika Dodoma.
Yeah.
Ulikuwa unategemea uwekezaji kama huu kuja kuona? Sema ukweli wako.
Ah, kiukweli sikudhania.
Ukutegemea?
Tajiri ameweza.
Tajiri kaweza.
Ameweza, ameweza, ameweza tena.
Neno lako moja kwa Chidi, neno lako moja kwa mwekezaji wa LC Luxury Apartment. Unamwambia nini ukipewa nafasi ya kumwambia maneno yako machache?
Cha kwanza tunashukuru sana kwa kutengeneza kitu kama hichi.
Ndio.
Unajua kwa sisi ambao unajua hata Dar es Salaam tunapenda kukaa apartment. Hoteli sasa hivi ngumu bwana. Kwa hiyo ametupatia, tunashukuru sana tajiri.
Ghali. Eh?
Yeah.
Kanyoka.
Kanyoka.
Watu wanaongea maneno mengi, wanasema oh, unamgombea Vunja Bei na wewe Rushaina, wewe na Diva mnamgombea Vunja Bei. Ni kweli Vunja Bei amekukosha mpaka unaamua kumgombea mtandaoni?
Hapana, mimi siwezi kumgombea Vunja Bei, sio mtu wangu.
Uliwahi kutembea na Vunja Bei?
Hapana.
Uliwahi kulala naye hata siku moja?
Hapana.
Uliwahi kumtunuku? Haujawahi?
Sijawahi.
Wewe una uhusiano gani na Vunja Bei?
Vunja Bei ni familia.
Ah, kama mshikaji, rafiki.
Yeah. Ni familia.
Ah, unajifunza biashara kwake.
Yes.
Haya, vipi kuhusu mwekezaji wa LC Bwana Chidi? Watu wanasema pia Chidi ndo anakutunza, ni kweli Chidi ndo anakununulia magari, ni kweli Chidi unatembea naye? Sema kweli wako waambie.
Hapana, huyu ni tajiri yangu tu.
Ah, mnafahamu biashara.
Yeah, kwa ajili ya biashara hii.
Ah, kwa hiyo wale watu ambao wanasema oh, Karen bwana kajeka kwa Vunja Bei, niwaambieje?
Wasianze kuanza mambo ya kijinga.
Jamani, acheni kuanza mambo ya kijinga. Yeye anasema hawa wanawaheshimu kwa sababu ni wafanyabiashara wenzie, na sasa hivi yuko single, hana mtu. Uongo kweli? Yeah. Hana mtu, yuko single. Huyu nikwambie ni sifa zake tatu: anajipenda yeye, anaipenda familia yake, anapenda marafiki zake. Niambie moja kati ya kitu ambacho watu wote tunapenda kujua. Watu tuambie siri ya kikuku, kwa sababu wanasema kikuku, mwanamke akivaa kikuku zina maana tatu. Wewe unajua maana gani ya kuvaa kikuku?
Mimi najua ni urembo.
Kuvaa kikuku ni urembo?
Yes.
Maana nyingine unajua lakini?
Ah, sijui.
Lakini ushasikia watu wakisema mwanamke leo akivaa kikuku sijui tundu la saba anatoa, ushalisikia hilo?
Kiukweli mimi sijui.
Lakini je, unaamini kuwa kuvaa kikuku kina maana fulani?
Hapana, kikuku ni urembo tu kama urembo mwingine.
Kwa hiyo haihusiani na tundu la saba?
Ya, hapana.
Kabisa.
Kabisa. Kwa sababu hata zamani wa mama zetu, mabibi walikuwa wanavaa hizi, ni urembo, ni culture ya Afrika.
Ah, Kabisa.
Na mimi ni Muafrika.
Kwa hiyo umevaa kama urembo, upumzike, uenjoy.
Yes, Yes. Ndio maana nimevaa shanga, sijavaa ya gold.
Hizi ni shanga kabisa.
Yeah.
Maanake ni culture kabisa.
Yeah.
Nyie mnaoamini sijui oh, kikuku kina maana fulani, punguzeni mdomo. Na sisi kama